Askari wahitimu, nina uhakika katika mafunzo yenu kwa kipindi cha miezi 9 mmefundishwa kwa undani majukumu yenu. Sipendi kuyarudia kuyataja, japo tunafahamu jukumu kubwa kuliko yote ni kuhakikisha mnatoa huduma bora ya ulinzi wa raia na mali zao. Hivyo nirudie kutoa wito kujiepusha na vitendo vinavyokiuka maadili na sheria za nchi yetu, pamoja na hatua mbalimbali kuchukuliwa, ikiwemo kutoa elimu kwa askari na hatua za kinidhamu za kushtakiwa kijeshi pamoja na kufukuzwa kazi tena kwa fedheha. Bado yapo malalamiko kwamba baadhi ya askari polisi wanaendeleza tabia ya kujihusisha na vitendo vya rushwa, ukamataji usiozingatia matakwa ya sheria, ubambikizaji wa kesi kwa wananchi, matumizi ya nguvu kupita kiasi, unyanyasaji wa kijinsia pamoja na kushiriki katika kuwasaidia na kuwawezesha wahalifu kutenda uhalifu mbalimbali katika nchi yetu. Mambo haya yanayofanywa na baadhi ya askari wetu kuchafua taswira ya jeshi letu la polisi. Kupitia hadhara hii, ninakuagiza Inspekta Jenerali wa Polisi kuchukua hatua kali za kinidhamu na za kisheria kwa askari yeyote atakayebainika kuendelea kujihusisha na vitendo vya aina hii. Tumeishawaelekeza askari, Inspekta Jenerali, na kwaje askari unahangaika na mwizi wa kuku, unampiga mpaka unamvunja magoti, anashindwa kutembea, lakini unamkamata jambazi wa kutumia silaha pamoja na silaha mbili tatu na risasi, alafu anafikishwa kituo cha polisi akiwa mzima na anatembea. Jambazi wa Tanzania haituingia akilini. Niendelee kuelekeza Inspekta Jenerali wa Polisi katika wakati wote, haya makosa haya madogo madogo haya ambayo mengine hata yahitaji mtu kumweka lock up, tukatukana, kaiba kuku, lakini jambazi kwa nyakati fulani, baadhi ya askari wasio waaminifu, waadilifu, jambazi anayeua ndiye ambaye yuko mtaani. Na mimi nikienda magereza ndio nakuta wezi wa kuku wako magereza. Inatia aibu sana. Kwa hiyo nyinyi askari wapya ambao mnaenda huko, mnaoenda huko, na nimewashuhudia mwenyewe Kilele Poli kwa macho yangu bila kuambiwa, nimeona vijana wa Siro mlivyo na shabaha, mnavyocheza na light machine gun. Tunataka tufike mahala nchi yetu isiwe na jambazi hata mmoja, kwa sababu uwezo tunao, silaha tunazo. Tunataka Watanzania maisha yao na mali zao zilindwe kwa gharama yoyote ile. Awi! Awi!
Mafunzo haya yalipoanza, tulikuwa na jumla ya wanafunzi 890. Kati ya hao wanaume walikuwa 786 na wanawake 104. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufikia leo hii tumebakiwa na jumla ya wanafunzi ambao leo ni wanahitimu hapa 871. Kati ya hao wanaume ni 767 na wanawake 104. Wanafunzi 18 tuliwaachisha mafunzo. Sababu kubwa ilikuwa ni kutoroka, lakini pia utovu wa nidhamu. Tumekuwa tukisisitiza na kufuatilia kwa karibu nidhamu za wanafunzi hawa. Hawa waliobahatika kumaliza Wana nidhamu nzuri sana. Afande mgeni rasmi, kwa bahati mbaya sana, wakati mafunzo yakiendelea, mwanafunzi wetu mmoja alifariki dunia akiwa mafunzoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, inafurahisha kukutaarifu kwamba wanafunzi wa kike 104 walioanza mafunzo siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka jana wote wamemaliza salama kufikia leo. Kwa historia ya chuo chetu, hiyo ni mara ya kwanza wanafunzi wa kike kuanza kwa idadi ile ile na kumaliza kwa idadi hiyo hiyo. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi walioko mbele yako tumewafundisha, tuliwapa mafunzo mbalimbali. Tuliwafundisha kwa nadharia na tuliwafundisha kwa vitendo ndani na nje ya madarasa. Mafunzo ya nadharia na vitendo ndani na nje ya madarasa yalichukua miezi 6 katika eneo hili la chuo chetu. Baada ya hapo tuliwapeleka katika mafunzo ya medani za kivita kule Kilelepoli, ambako jana uliwashuhudia baadhi yao wakionyesha yale waliojifunza kwa niaba ya wenzao. Hapa chuoni walijifunza masomo yafuatayo. Walijifunza sheria ya jinai, sheria ya ushahidi na mwenendo wa makosa ya jinai. Pia walijifunza kazi za polisi. Walijifunza shughuli za usalama barabarani. Walijifunza upelelezi wa makosa ya jinai. Wanafunzi hawa walipata mafunzo ya haki za binadamu, mafunzo ya afya na utunzaji wa mazingira. Pia walijifunza mafunzo ya kutuliza ghasia na kurudisha amani pale vurugu inapotokea. Baadhi yao wametuonyesha kiwanjani kile walichojifunza.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.